Watu ambao hawalipi kodi na hawadaiwi kwa sababu hamwajui, lakini watu wanamiliki viwanja wasipovijua, kwa hiyo maana yake vile vile hawalipi kodi. Lakini pia kuna usumbufu mkubwa sana wa kuwadai kodi hawa watu kwa sababu hatujui anwani zao, na sasa anwani ni simu ya mkononi. Lakini wengi mliowamilikisha miaka yote hii mliowamilikisha kwa box number ambazo hawazitumii tena. Lakini pia ziko forgeries mbalimbali. Watu bado wanatumia ofa badala ya hati ambazo hatuzitaki na zimeshafutwa. Kwa hiyo haya yote hayawezi kuondoka, lazima tufanye uhakiki moja kwa moja. Lakini muwarahisishie watu ambao pengine kwa sababu sheria iliruhusu walitumia majina tofauti tofauti katika kumiliki hati zao. Kwa hiyo bila shaka wasajili watawasaidia namna ya kuwaongoza, hata kama ni kwa malipo, lakini namna ya kuwaongoza warudi kwenye mfumo ili angalau hati zao zote ziandikwe kwa majina yaliyopo kwenye kitambulisho cha NIDA. Kila anayehakikiwa sasa ahakikishe kwamba ni yule ambaye ana namba ya NIDA na taarifa zote za NIDA zitumike katika kuverify huyu mmiliki wetu kweli ni yeye na anastahili kumiliki kwa mujibu wa sheria. Sasa mna mfumo gani wa kufanya verification? Mna namna gani ya kuingia kwenye mfumo wa NIDA ili kuthibitisha huyu ndio yeye? Sasa hiyo mtashauriana namna gani mfike huko, namna gani mtathibitisha kiwanja hiki kilipimwa na huyu kweli kamilikishwa, si mtu aliyechapa ganda au jarada huko mtaani. Nyinyi mtajua, ni wataalamu zaidi. Kwa hiyo zoezi la kwanza ambalo sitaki likosekane ni la kazi ya uhakiki. Lakini tunaendesha kwa kasi sana zoezi la upangaji na upimaji wa ardhi kwa kushirikiana na mamlaka za upangaji. Nataka mikoani huko muwasaidie halmashauri, angalau kila wilaya iguswe na zoezi hili la upangaji mpya. Kila wilaya. Mimi siamini kama kuna wilaya ambayo haihitaji kupanga kiwanja hata kimoja. Kwa hiyo kila wilaya lazima ihusike. Tukifika mikoani basi mtuonyeshe shughuli hizi zinafanyika Kyela, Tukuyu, Ileje, kote. Hakuna mahali ambapo unaweza kukosa angalau kusababisha jambo hili. Kwa hiyo zoezi la upangaji na upimaji lazima lifanyike kila mahali. Sasa liko zoezi ambalo katibu mkuu anafanya la kuwezesha na kukopesha. Kwa hiyo kila kamishna mkoa ahakikisha anaratibu wilaya zake zinakopa kwa uwezo wao, sio kukopa tu kwamba ili mradi wamekopa. Kukopa fedha kwa katibu mkuu kwa uwezo wao ambao wanaweza kuzitumia na kuzirudisha, lakini na faida ikabaki kama own source ya halmashauri. Kwa hiyo zoezi la upangaji na upimaji ni lazima, kila mkoa lazima upate fahari ya kujihusisha na zoezi hili kila mahali. Ukiongeza kiwanja kimoja, maana yake umemuingiza mlipa kodi mpya wa miaka 99 kwenye mfumo wa serikali. Iwe ni fahari kwako. Wako watu ambao hawajasababisha kabisa jambo hili. Niliona kule Ruvuma watu wa kusababisha, nimemuondoa. Naambiwa hata Ruvuma kule, nani, Ruvuma yuko kule, nani yuko Ruvuma hapo? Na Ruvuma nasikia hamjafanya vizuri. Kamishna msaidizi wa mkoa wa Ruvuma yuko wapi? Wewe hujafanya vizuri kule Ruvuma, si ndio? Hujafanya vizuri. Na wewe nakuondoa leo, ataenda mtu mwingine kwa sababu hujafanya vizuri. Mtu yeyote ambaye hajafanya vizuri, tuko kwenye zoezi la majaribio. Hatukuanzisha hii mikoa kama sanamu, tumeanzisha hii mikoa ifanye kazi. Hajafanya vizuri anabaki. Huyu anabaki makao makuu, katibu mkuu. Sawa? Peleka mtu mwingine. Hajafanya vizuri. Kazi yako katibu mkuu ni kuhakikisha angalau na wewe umejitahidi. Mwaka huu lazima muundo mpya utoke, kwa sababu tumeshafika mbali. Instrument imetoka ya serikali, tunajua sasa wizara yetu ikoje. Kwa hiyo ule muundo lazima utoke, ili ofisi hizi zisikae na watu wanaitwa makaimu ambao hawajui haki zao, wanaitwa tu majina, lakini vyeo vyao ni tofauti na maslahi yao. Kwa hilo nalo sasa ni kazi yako wewe. Kwa hiyo lazima mfanye kazi vizuri. Hatukuanzisha hizo ofisi ili mgawane tu vyeo. Tunataka hizo ofisi kweli zisaidie utendaji wa serikali na ziondoe kero. Kwa hiyo ningetaka kila watu, hasa mimi watu wangu hasa ni wa mikoani. Watu wangu tunakunywa chai tu hapa makao makuu, lakini watu wa mikoani ndio watu wa kazi. Lazima muone kwamba kila mkoa ni wizara. Habari ya kupiga piga simu kuuliza uliza hapa, hapana. Wote mmesoma pamoja, kamishna mnajuana na anayofanya na wewe unayajua. Fanya tu kwa kujiamini. Hakuna jambo linalokosekana ndani ya mkoa. Kila jambo linaweza likafanyika ndani ya mkoa. Kwa hiyo kila jambo lazima lifanyike.
Nachukia sana kuendelea kupata simu za makerokero kutoka mikoani. Maana yake nyinyi hamjulikani kule, hamjajitambulisha. Kwa nini wanatutuma message kwangu wakati nyie mko huku? Na nyie ndio mawaziri na ndio makatibu wakuu wa mikoa. Jitambulisheni ili message zihame kutoka kwangu zije kwenu. Sitaki kuona message kwangu. Na alafu natuma message zangu kwenu hamjibu. Nikiandika barua zimeforward kwenu, assistant commissioner shughulikia jambo hili, hamjibu. Mnaona tu mmeshanizoea sasa wino wangu wa kijani, halafu hamjibu wala hamfanyi. Mimi ninayo sasa daftari inayoonyesha barua nilizotuma Dar es Salaam, mikoa yote zilizotoka kwangu kuja kwenu. Nitakuja siku moja nikusurprise. Barua hii nimeleta mwaka 2020, majibu yake yako hapo. Mkiona jambo nimekutumia mimi, unaacha shughuli zozote, unaanza na jambo hili. Na lazima liishe, kwa sababu yule mtu akinisumbua tena mara ya pili, nitaona wewe hufai. Hakuna jambo lisilo na majibu. Hata kama jambo hili lenyewe huna haki, nijibu. Hata jambo hili ukimshauri nenda mahakamani, nijibu. Sasa uniarifu na mimi ili akiandika mara ya pili na mimi niweze kumjibu. Kwa hiyo naomba ofisi zangu za mikoa zifanye kazi vizuri. Kazi ya umilikishaji haiendi vizuri, nataka kila mkoa awe. Lakini kazi ya tatu ni kuratibu migogoro. Niliagiza kila wilaya na kila mkoa muwe na daftari lenye orodha ya migogoro au kero za ardhi ndani ya mkoa. Sasa kama hamjui format, daftari itakuwepo, kamishna yuko hapo. Kama hamna madaftari, kamishna chapisha madaftari ya kuingiza hizi kero yafanane nchi nzima, wasije wakaandikia madaftari ya watoto wadogo. Chapisha tu, lazima muwe wabunifu. Hii ni kero ya mpaka wa kijiji na kijiji. Wewe mpima, kwa nini uko pale hujaenda kutafsiri GN ya kijiji kile? Na wewe uko pale mwaka mzima hukusoma, rudi hapa tutakufundisha. Maanake kazi ya kutafsiri GN ni ya kwetu. Kwa hiyo nitashangaa kusikia leo ndani ya mkoa fulani kuna mgogoro kati ya mpaka wa kijiji na kijiji na watu hamjaenda. Kuna tafsiri ya wilaya na wilaya, watu hamjaenda. Nitashangaa sana. Na wapima mpo na mmesoma. Na Mansuri yuko hapa, hamjamwarifu. Na vifaa vipo. Na tumesema kama watu wanashindwa kuelewana kijijini, si muwaulize vijiji vile vinavyogombana wataelewana kwa mpaka gani? Mwatungie mpaka wao, mwende TAMISEMI mpropose mpaka mpya. Kwa hiyo sidhani kama kuna jambo, kuna mgogoro wowote ambao hawahusu. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanafanya, wasaidieni. Lakini nashangaa sana mpaka stage mkuu wa mkoa aitishe kero, wewe kamishna wa mkoa huko. Alafu siku anaitisha kero, wewe ndio unajifanya unamtafsiria na unasolve. Kwa nini usiende mwenyewe? Kwa nini hizo kero usiende kuitisha mwenyewe kamishna wa mkoa? Unasubiri msururu wa mamba, mkuu wa mkoa ndio uende. Huna akili? Yaani wewe huwezi, yaani mpaka utumiwe na mtu. Wewe huwezi kujituma mwenyewe. Kwa nini usipange tu? Leo naenda kata hii, kata hii, nauliza, tunapanga ratiba. Akienda mkuu wa wilaya anakuita, unakwenda. Lakini anayesolve kitaalam ni wewe. Kwa nini usiende wewe mwenyewe? Kwa nini mpaka mkuu wa mkoa afanye ziara, afanye mkuu wa wilaya, wewe unasubiria, halafu ndio na wewe ujipeleke uitwe? Halafu utashangaa wewe ndio wanaokutumia kusolve hizo problem. Nitataka kuona ratiba zenu zinazojihusisha na kuondoa migogoro ya watu. Nataka kuona kero zenu zinazojihusisha, yani ratiba zenu zinazojihusisha na migogoro ya watu. Hatukuwapeleka wapo kwenda kusaini hati na kugonga mihuri tu na kuuliza uliza watu pale madirishani, hapana. Ningependa kila wiki lazima uwe kwenye wilaya fulani. Na kazi ni ya lazima. Huwezi kufika leo migogoro 500, miaka miwili migogoro 500 haipungui hata mmoja. Una kazi gani? Na wewe umepewa instrument. Kama ni mafaili, msajili yuko pale. Kama ni mipaka, sijui nani mpima yuko pale. Kama ni nini, kama unataka mafuta si uombe tu kwa katibu mkuu. Kwa kazi hii ya kuondoa migogoro na register, lazima ujue migogoro yako yote. Nimeleta fomu zile za funguka kwa waziri, wengine hamjarudisha. Yaani hamnazo wala hamjui. Juzi nimepata tabu sana kujua idadi gani ya fomu zimekusanywa, ni ngumu sana, wengine bado kabisa. Na wengine hamjui hata kusoma migogoro ile inahusu nini. Na nikija huko nitakuta hata ile migogoro ya kwenye fomu haipo kwenye register. Na pengine mnasubiri mpaka waziri aje ndio atatue. Watu hawajui kama nyimbo. Fanya kwa niaba yangu.
Kwani wewe ukijibu ukisema waziri amesema haya ndio majibu yako, ina ubaya gani? Kwani mimi nataka majibu kutoka kwa nani? Mimi sitafungua mafaili, ni nyinyi ndio mtafungua mafaili. Kwa hiyo fungueni mafaili mwanze kusolve ile fomu za funguka kwa waziri. Yale mnayoyaweza yaanze kufunguliwa. Yale makubwa kama mna majibu, toeni majibu tuyaone, tutakuja kutangaza wenyewe. Lakini anzeni kutafuta majibu ya zile fomu. Na ningetaka watu wote wajue kwamba sasa tumeamua kumaliza kero zote. Kwa hiyo jihusisheni na kero za watu. Kazi ya kupanga na kupima waachieni halmashauri watafanya, ndio kazi yao. Nyie jihusisheni na yale yaliyosababishwa nao ili mchukue hatua.